Pale nyumbani kwa television, watazamaji wetu wa Kingdom TV, ningependa kuwasalimia katika jina la Yesu. Na popote mnapoangalia na kutazama hii kipindi ni kwa neema, iwe ni kwa YouTube, iwe ni kwa WhatsApp, iwe ni kwa Facebook, iwe ni kwa Periscope. Ningependa kusema kwamba Bwana apate kuwabariki. Maombi yenu imefanya kazi kwa kanisa hili na kwa huduma, and I want to appreciate you so much kwa ajili ya maombi. Endelee na kutuombea sana. Tuko na mambo mengi yaliyo mbele zetu, projects hapa na pale, so endelee na kutuombea sana pale kwa television, maana umekuwa baraka sana na umbaliuni kwa ajili ya maombi yenu. Leo kuna jambo nilikuwa nimewaidia pamoja na kanisa ya kwamba nitakuwa nikianzisha mafundisho, ya kwamba nitakuwa nikianzisha mafundisho ya spiritual warfare, spiritual warfare. Na leo nitakuwa nikifanya kitu inaitwa utangulizi, introduction ya mafundisho, na Jumapili tutakuwa tukiendelea. Hii ni mafundisho maybe itachukua muda wa majuma kama 4 ama 5, maana nataka kwenda tu pole pole ndipo upate kuelewa, na itakuwa ni ya muhimu sana. Kwa hivyo naenda kufanya utangulizi juu ya spiritual warfare, na ningependa kusoma neno la Bwana. Kitabu nicho cha Waefeso kifungu chake kile cha 6 mstari wake wa 10 kutelemka. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza haya, mkiisha kutimiza yote, kusimama. Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mstari wa mwisho wa 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, ninakuinua na ninakuabudu. Asante ni kwa sababu ya neno tumelisoma. Naomba tafsiri, naomba ufunuo, Naomba msaada kutoka juu mbinguni. Baba, mimi ni undogo na haya tu ni mavumbi, sina cha kujivunia. Wewe ndiwe tumaini langu. Nimesimama mbele ya wana wako hawa, Bwana, ukanitumie tu kama chombo katika njia ya kuwasiliana kila mmoja katika jina la Yesu. Tunapoenda Bwana kuanza mafundisho, Jehova Shalom, vita vya rohoni, tusaidie zote. Ndiposa nafunika kila mmoja na damu ya Yesu, na zingira kila mmoja na kuta za moto za Roho wa Bwana, anaachilia ulinzi wa Bwana kwa kila mmoja, maana ninajua na kufahamu ya kwamba adui mafundisho kama haya huwa hataki watu yapokee, maana ni mafundisho ya kuleta ushindi katika jina la Yesu, katika mwili wa Kristo Yesu. Uinuliwe na upate kuabudiwa, maana ni Mungu uliye na mpango mwema. Jitwalie sifa na heshima tunapoenda kuanza hii topic. Natakapoona ukamilifu na mwisho mwafaka, tutakushukuru na tutakuinua ewe Bwana, na ni kwa Yesu Kristo naenda kupinga mipango yote ya mizimu, mipango yote ya shetani na kazi zake zote, naziweka chini ya nyayo zangu mchana wa siku ya leo, na kutangaza wakati huu ni wakati wa Mungu. Uinuliwe na uheshimike kwa Yesu Kristo, naomba na kuamini. Sema amen. Wale mnaandika, andika spiritual warfare. Hii ujumbe niliweza kuota ndoto ama nikawa na maono. Bwana akaniletea kanisa la Kristo Yesu likiwa kwenye majaribu mengi, watu wakiwa ndani ya maji na wanaomba msaada, na hakuna mtu alikuwa anawashughulikia. Ndio nami nikatokea, wakaanza kunieleza. Hata wengine walikuwa wananiambia shida zangu, shida za kifua, mwingine ananiambia shida zake ni hizi, na wako ndani ya maji. Na nikawa baada ya kuamka kutoka kwa hiyo ndoto, nikawa na kutafakari kwingi, hili ni jambo gani Bwana ameniletea, ama maana yake ni nini? Ndio Bwana akaanza kunihudumia. Majaribu yamezidi, yameongezeka, lakini watu wana wa Mungu hawaelewi silaha za kutumia na mbinu zile za kuconfront yale matatizo na yale majaribu ambayo yanainuka hapa na pale. Ndio Bwana akanielekeza nianze haya mafundisho, maana hizi vita za rohoni, wapendwa, siku za leo wanazipigana kimwili, na ndio matatizo yamezidi. Paul anaeleza hii kanisa ya Waefeso. Hii ni waraka Paul aliandikia kanisa ya Waefeso na pia makanisa yaliyokuwa surroundings, kwa njia ya kuwahimiza ama kuwatia moyo, to encourage brethren, na kuwaonyesha picha ya kanisa. Kanisa ni nini na inastahili kusimamia wapi? Maana siku ulipompokea Kristo Yesu, that very hour, that very minute, Ndio mlianza vita na shetani. Paulo alikaa na hii kanisa wa Efeso muda wa miaka 3 na kuendelea. Alikuwa anafanya nini na hili kanisa la Waefeso? Alikuwa akiwafundisha na kuwahubiria. Preaching and teaching. Vile kanisa inavyostahili kuwa. Vita za kiroho upiganwa kiroho, si kimwili. Na ndio anasema kwamba vita zetu kanisa kwa walokole, umeokoka nimeokoka, si za mwili na nini na damu, bali napigana na falme na mamlaka na maroho katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio hapo kuanzia mstari wa 10 ameanza na kusema kwamba be strong in the Lord, muweni hodari katika Bwana. Finally, be strong in the Lord. Akimalizia, maana chapter 6 ndio chapter ya mwisho katika Waefeso. Kuwa hodari katika Bwana, kuna mambo hapo kama mawili ama matatu ningependa niyazungumzie kwa ufupi sana. Kuwa hodari katika Bwana, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana kifungu cha kwanza na mstari ule wa 3, na pia ukisoma Zaburi ya 119 na mstari wa 11, na pia hata hiyo Psalms chapter 19 verses 14. Kuwa hodari katika Bwana, mtu wa Mungu lazima uwe na neno. Na ikiwa kuna kitu adui anapigana nacho kwa kanisa ya wasasa ama ya waleo, ni watu wasiwe na neno la Mungu ndani yao. Saa hizi niulize ni nani gavana wa Machakos ama gavana wa Nairobi, kila mmoja ataniambia. Lakini ulize ulisoma mstari gani katika wiki hii? Majaribu nimeleta kanisani. Hata saa hii niulize ni nani atakuwa rais wa nchi ya Kenya, utaniambia. Lakini nikikuuliza ulisoma chapter gani katika Biblia wiki hii, hautaniambia. Utaniambia pengine nimesoma na nimesahau. Tumejawa na ulimwengu kwa wingi katika nyumba ya Bwana, na ndio naona kanisa limerauliwa kama kilabu, kama baa. Hata ukisoma umeokoka nini? Kana ina zinizi mwambanga hata. Kwa sababu dunia imeingia kwa kanisa sana, kwa maana kanisa liliwacha kutumia zile silaha za kupigana vita za kiroho. Sasa inapigana kimwili, na ni juu ya kukosa neno la Bwana. Na jambo la pili, meditation of the word of God. Ukiwa msomaji wa neno na mtu wa kutafakari neno la Bwana, utakuwa una fill your spirit. Lakini mara nyingi tunasoma Biblia tukahubiri. Haistahili kuwa namna hiyo. It's very wrong. Tunasomanga Biblia tukahubiri. Unastahili kusoma Biblia ujaze spirit yako with the word of God. To fill your spirit with the word of God. Hata ukistukiwa kwa mkutano, Karo simama tupatie neno, mara moja imeclick Psalms 23. Because your spirit is full of the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kitabu cha Ufunuo kilungu cha kwanza mstari wa 3 neno linasema amebarikiwa asomaye. Amebarikiwa asomaye kitabu, amebarikiwa asomaye neno la Bwana, maana neno la Bwana ni Mungu mwenyewe. Sema amina. Yes, the word of God is God himself. Na ndio unaona baadhi yetu ukishika Biblia kusoma usingizi, hata unaitemea mate. Angalia mbele. Kisha na kusoma si mara moja tu, unasoma, unasoma tena, unasoma, unasoma tena mpaka inaingia, inatoka kwa mind inashia kwa mpaka inaingia kwa moyo, pale inakuwa sealed, haitatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unasoma tunaacha kwa akili tu, kwa mind. Mara moja uko sana mtu ama ukisikia maneno imefanya nini? Imeenda. Maana ingeingia kwa moyo. Kwa hivyo kuingia kwa moyo, hapo ndio kuna kitu kinaitwa meditation of the word of God. Kutafakari, nimesoma nini? Hii neno limenisaidiaje? Hili neno naweza saidia rafiki yangu nayo aje? Hii neno naweza saidia mtu mwingine nayo kwa njia ipi? Kwa hivyo ndio huo hodari, lazima mama, lazima mzee uwe msomaji wa neno la Bwana, na jambo la pili uwe mtu wa kutafakari neno la nani? Neno la Bwana. Jambo la tatu pia ni maombi. Ukisoma neno la Bwana na kutafakari, kuna kitu kinaitwa sharpener. Kisu ndio iwe na makali, lazima unaipeleka mahali unaitengeneza. Ukikata inakata mara moja, inakuwa very sharp. Sharpener hapa nao ni maombi. Na hapa kuna shida nyingine, watu katika hali ya kuomba wamelemewa, wamesongwa. Ili ndugu usiombe, ili dada usiombe, maana maombi yako it is very vital. Na adui anaelewa hayo vizuri sana, na ndio naona amevinyilia wapendwa, amevinyilia wachungaji wapakwa mafuta wa Bwana kwa sababu ya kushindwa na kuomba. Baadhi ya wachungaji wakaacha madhabahu wakaingia kwa siasa, dirty games. Hiyo si ya wachungaji. Wakaacha madhabahu kwa sababu ya kushindwa na maombi, wakapenda sifa za dunia za ulimwengu huu tunamoishi, wakapotoka, wakaacha kazi ya Bwana, pengine juu ya tamaa na kuwa patient, kukosa patient ya kungojea Bwana. Ikiwa ni pesa wanakosa patient, ikiwa ni mambo wanahitaji wanakosa uvumilivu, maombi ikaondolewa. Hapa Luke chapter 18 verses 1, kuna mwanamke alikuwa mjane na Yesu anapeana mfano na yeye jina zaidi kuomba pasipo kukata tamaa. Jinsi zaidi kuwa na persistence katika maombi, katika kumtafuta Bwana. Na hii ni jambo ambao wapendwa wamekoseshwa, wamenyimwa. Hata ukitangaza kwa kanisa pale nyumbani, mchungaji mwenzangu, njooni tuombe, utakuta kanisa kuota ndio wapendwa wanakuja kujumuika kuomba na kufanya dua na sala. Nikaelewa it is because it's a spiritual battle, spiritual warfare.
Na lazima uwe na neno mtu wa kutafakari na muona uwe mwombezi, ndipo upate kushinda hii vita za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio naona ya kwamba watu wakapigwa na roho ya shughuli na mahangaiko, shughuli na mahangaiko na kuhangaika kwa mambo ya hapa duniani, lakini madhabahu ya Bwana watu wakaacha, wakaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafanya utangulizi ya spiritual warfare. Imetangulia kusema kwamba lazima uwe nini? Hodari. Na kwa hodari lazima uwe na neno na mtu wa kutafakari na mtu wa kufanya maombi, sala na dua kila na wakati. Maana siku ulioinua mikono akasema Yesu niko hapa, the same day ndio ulianza vita na shetani. Na zitaisha, taendelea mpaka kurudi kwa Kristo Yesu. Kwa hivyo wacha kuzimia mpendwa, wacha kuongopa ndugu yangu na dada yangu. Vile vita na zina kuongezeka, ndivyo nasi kama kanisa tunastahili kuongezeka katika imani, kuongezeka nguvu za kiroho, kuongezeka kuwa strong in the spirit. Mtu akikukabidhi akikwambia wewe nitakuona, wewe utaniona, wewe utaniona,
Usiwe hata na maneno ya kumjibu ati haraka haraka.
hata wewe hata nini.
Spiritual bado yetu si ya damu na nini
Na nyama.
Unaenda mbele za Bwana wanasambaratisha chochote ambacho wamepanga. Juzi wengine wamekuja kuzunguka hii nyumba ya Bwana na maneno mengi wametamka, mwache kulala, amkeni tutafute Bwana. Wakuja wakazunguka wakisema hii kanisa twasambaratisha. Hii nakwambia juzi, hii mijengo inaendelea, tumezima. Hata hizi nduka wanajenga hapa hazitaingia watu, kutakuwa na hii mjengo iko hapa. Mpaka hata wakatuma watu wakaimba vyuma. Nikakuja tu mbele za Bwana, nikaambia Bwana nakushukuru kuelekeza jinsi ya kupigana vita za kiroho.
Maana mambo yale tunakumbana nayo katika
ulimwengu wa rohoni,
ikiwa ni mambo tusipoyashughulikia katika ulimwengu wa rohoni,
ndio huo nakuja kutendeka ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa kawaida.
Nami nikasema maneno yote mlioinua kinyume cha nyumba ya Bwana,
nami nimeyasambaratisha, nimeyasambaratisha, nimeyasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Si ningeenda tu kuambia wewe sio unakuja kuloga kanisa. Lakini that is not my work.
Kazi yangu ni kupigana na mamlaka na ufalme na maroho zote katika ulimwengu wa rohoni, kusambaratisha, kuzishusha. Kwa hivyo vita za rohoni huwa zinapiganwa katika ulimwengu wa rohoni kupitia kwa sala, dua na maombi. Na ndio Paul sasa kuteremka pale mstari wa 10 anaambia kanisa ya Waefeso, yes, mmekuwa hodari,
ndio mmekuwa hodari, ndio mko na neno. Nimewafundisha miaka mitatu na nimehubiri miaka hiyo mitatu. Biblia inasema Paul alikuwa karibu na wao. He was very near to these people of Ephesians.
Lakini ndio mko na neno,
mmekuwa watu wa kutafakari yale yote nimekuwa nikiwaelekeza.
Ndio
mmeanza kuomba, mmejua nyinyi akina nani, mmejielewa kanisa ni nini.
Lakini sasa vita ni lazima. Ndio sasa akaanza kuwaelekeza na kuambia kwamba vaeni silaha zote za vita za Mungu ili muweze kuzipinga ila za shetani. Vaeni silaha zote za vita.
Hapo kuna kitu nataka nikupatie ufunuo.
Maandiko yanasema zote. Si kidogo, not few, but all. Meaning, usipovaa silaha zote za vita za Mungu, Ukiwa na silaha kidogo, ikiwa si zote, mshale adui akituma kwako
utaingia, utakupata.
Utaona mwanajeshi anatembea, utaona mwanajeshi,
Hii ni picha ya mwanajeshi
anatembea akiwa ana silaha zote za kukabiliana na nani? Na adui. Utaona mwanajeshi anatembea akiwa hana chepeo, hana helmet, hana ndirii, hana upanga, ama hana bunduki, hana viatu, hana ngao. Hii silaha ambazo Paulo anaongelea hapa ni sita, lakini kuna moja nitaongezea ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anasema vaeni silaha zote, si kidogo. Wewe ambao unalemewa na vita, unakuta kuna silaha moja pengine unakosa. Kwa nini wahubiri hata leo hii wanadanganya?
Mimi mhubiri mimi.
Lakini kuna wahubiri wanadanganya washirika. Unakuta mhubiri anasimama kwa madhabahu anasema kutalamasike tekemayandelebosoka.
Mungu ameniambia kila mtu atoe ngili ngili ngili. Oh, rakatala baba. Huyu ni Mungu, sikieni ni Mungu. Kila mtu atoe ngili ngapi? Moja. Sasa hiyo amefanya hesabu akaona hii kanisa ni ya watu 300. Kwa hivyo kila mtu akitoa ngili moja, hiyo ni 300,000. Hesabu ya haraka.
Kuna silaha wamekosa kuitumia kupigana, kukabiliana na adui pengine wa pesa. Kama saa hizi wahubiri wengi wamepigwa na roho ya usherati, roho ya usherati. Unakuta mchungaji ama reverend ama bishop analala na wana wamama
kanisani, analala na wasichana kanisani, wengine amendunga mimba, wengine wako na sura zinakaa kama yeye kanisani. Unashindwa anahubiria wale watu namna gani?
Hii ndiyo kazi huwa nafanya Tuesday na Thursday na Jumapili kama leo. Karibu sana walio na matatizo ya kiroho, matatizo ya kawaida, tuamini Mungu na Mungu ana budi ya kutendea. Bwana akubariki, Bwana akuinue na akutende mema. Karibia televisheni yako, wekelea mkono wako kulingana na mkono wangu, tuamini. Si lazima upewe mafuta, si lazima upatiwe maji ati ndio uamini. Imani ni kuwa na hakika. Hiyo ndio imani ya Biblia, kuwa na hakika. Baba, kwa jina la Yesu, nainua mtazamaji wangu wa televisheni pale nyumbani na popote anapotazama hiki kipindi, ni kwa neema na muombea kibali na neema. Bariki ndoa, bariki yule ndugu na yule dada, wale hawana kazi wajalie kazi, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Na kuomba na kuambia kwamba pale nyumbani shikilia imani.